Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Leo tumekusanyika sote tunasherehekea sherehe ya mwaka mpya.
Mbunge wa jimbo la Mwera Zahoro Mohamed Haji amewaasa wazazi na walezi kuzingatia suala zima la malezi bora kwa watoto ili kuwa na jamii bora nchini. Mbunge Zahoro amesema hayo katika sherehe za mwaka mpya zilizoandaliwa na Almadrasat Sabrul Iman iliyopo Mtoni Kidatu Zanzibar, ambapo pia amesisitiza suala la wanafunzi kupatiwa elimu bora itakayowajenga kiimani.
Tuendelee kuendeleza malezi ya watoto wetu mema kwa misingi yetu ya dini ya Kiislamu, kwa sababu ni misingi iliyowekwa ili kila mmoja aweze kumlinda mwenzake na kumheshimu mwenzake ili dunia iweze kuendelea. Na waombeni sana. Lakini kwa maana hiyo hiyo na waombeni sana muendelee kuwalinda watoto wetu. Amesema hapa mahali mkuu wa chuo kwamba sasa hivi mambo ya udhalilishaji yameongezeka. Amesema hapa kaka yetu Sheha kwamba tuendelee kuwalinda watoto wetu na kila aina ya madhara. Hii na huu ni wajibu wetu sote. Na waombeni sana tuwalinde watoto wetu, kwa sababu hatujui wanaofanya haya dhamira yao kubwa ni nini. Sasa sisi tuendelee kuwalea watoto wetu, tuwalinde ili kiwe ni kizazi chema cha kesho na kesho kutwa. Lakini tuwaendeleze kuwafunza Qur'ani, tuwafunze matendo mema, lakini tuwajuze kwamba iko leo lakini iko kesho. Kesho yetu tunaijenga kwa kutengeneza mambo yetu leo, ili kesho na kesho kutwa Mwenyezi Mungu aweze kutupokea tukiwa waja wema, akiwa ametusamehe, ili tuweze kuishi katika mamlaka yake kwa salama na amani. Na waombeni sana. Lakini kwa maana hiyo hiyo nimepokea risala hapa. Risala hii pamoja na kutupongeza imeomba sisi kama uongozi wa jimbo tuwatafutie au tuwajengee tenki ambalo litakuwa na ujazo wa lita 10,000. Naomba hili niwaambie kwamba tumelipokea na inshallah tutalifanyia kazi, na hii biidhnillah itapatikana kwa ajili ya madrasa.
Kwa upande wake, mlezi wa madrasa hiyo Ali Saidi amesema waumini wa dini ya Kiislamu wanatakiwa kujitathmini kwa kile ambacho wamekifanya katika mwaka uliopita na ni nini wanatakiwa kukifanya katika mwaka huu.
Mwaka 143 unaondoka unakuja na 44. Lakini tunatakikana tujitathmini. Mwaka ulioisha wa 1443 tumeufanyia nini Uislamu? Tulifanya nini katika mambo ya dini? Hili ndio jambo ambalo kwamba la kujiuliza. Tumetanguliza nini? Kwa sababu kipindi cha mwaka mmoja ni kipindi kikubwa sana, na kila kunapokucha tunalikimbilia kaburi, ndugu zangu watukufu. Je, katika mwaka uliopita ulisoma, ulihitimisha hikma ngapi? Mayatima wangapi tuliwasaidia? Kuamrishana na mema na kukatazana mabaya mangapi tuliyafanya? Sadaka tulifanya kiasi gani? Kuzuia vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia tumezuia kiasi gani? Haya ni mambo ya kutafakari. Sio mwaka unakuja unaondoka, mwaka unakuja unaondoka. Tutafakari mwaka uliopita tumefanya nini dini yetu ya Kiislamu.
Akisoma risala ya madrasa hiyo, mwanafunzi Mumin Uthman amesema mbali na mafanikio waliofikia katika madrasa hiyo, lakini pia wanakabiliwa na changamoto ya kukosekana kwa tangi la maji, hali inayozorotesha baadhi ya shughuli katika madrasa hiyo.
Ni usemi ulio wazi katika jamii, penye changamoto hapakosi mafanikio. Hivyo madrasa hii inaomba msaada wa kutengenezewa mnara na tangi la maji lenye ujazo wa lita 10,000 litakalotuwezesha kusambaza maji kwa jamii.
Katika sherehe hiyo pia kulikuwa na michezo mbalimbali inayofaa katika Uislamu ikiwemo kuvuta kamba, sarakasi na gwaride la Kiislamu. Ahmed Abdallah, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.